Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, mahala popote tunapokuwa na mazingira yoyote tunayokuwa nayo, maisha yetu ni kupenda sana kupeana darsa za aina mbalimbali, na hasa tukitazama katika maarifatul fizyai alquran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazali Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri nyingi, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyatoa kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka jana tumetazama katika darsa linaloelezea ngozi na hasa katika kuona ukuu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia katika nafsi zetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa fi anfusikum afala tubsirun. Allah anasema, na kupitia nafsi zenu chukueni fursa ya maksudi kabisa kutafiti miili yenu ina nini, imebeba nini na imekaa kwa utaratibu gani. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, kwa nini hamchukui fursa ya kutafiti miili yenu? Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jana tukaanza kutafsiri aya hii hasa kupitia katika darsa tulosoma Ghazali Muslim School, darsa ambalo lenye anwani inayosema ajisamuna, kwa maana miili yetu, biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Zumar aya ya 23, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu nazzala ahsana alhadithi kitaban mutashabiha mathania takshairu minhu julud alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahum min had. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, Allahu Mwenyezi Mungu ndiye ambaye nazzala ahsanal hadith. Ukisikia nazzala, watu wa fani ya sarfa wanasema asluhu nazala. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi azza litakthir min jinsi aini fi'lihi baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara nazazala. Thumma uskinat zau lula lian yakuna mudghamu wa mudghamu fihi fasara nazizala. Thumma udghimat zau fi za fasara nazala yunazzilu tanzila. Tunaenda sawa hapo? Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha sana katika maneno yake ambayo yanawataka sana watu watafakari sana. Ndiyo maana ya kuja nazala, Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha sana, ndani yake kuna maalumati mengi sana, maalumati ambayo ahsana alhadith, ni maneno mazuri sana. Allah anasema kitaban mutashabihan mathania, ni kitabu ambacho kina mifano ambayo kwayo kama watu wataisoma vizuri watabaini kwayo ilmu za sasa katika hali za aina kadhaa. Haya ni maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sikiliza nini anasema Allah subhanahu wa ta'ala, anasema takshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, yani inasisimka ngozi za wale ambao watakaosomewa kitabu hicho, zinasisimka ngozi zao, kwa haswa kwa wale ambao wanayemwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili umwogope Allah lazima kwanza uwe na ilmu iliyokwenda ndani katika maalumati ya aina kadha. Na Mwenyezi Mungu anasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakika wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli kabisa, katika waja wake Allah subhanahu wa ta'ala, alulama ni wale wenye ilmu, wakatafiti viumbe wake Allah, wakabaini makubwa katika aliyoyafanya Allah. Hawa ndio wale wanaomwogopa Mwenyezi Mungu kikweli kweli. Katika aya hii imetamka pia neno hilo hilo yakhshauna, na Allah anasema innama yakhshallaha, na huku Allah anasema takhshairu minhu juludu alladhina yakhshawna rabbahum, nasema zinatetemeka ngozi na kusisimka ngozi za wale ambao wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa wanaomwogopa Allah ni kina nani? Allah anasema ni wale wenye ilmu wanaotafiti haya wakayajua kwa ufasaha wakayafanyia kazi, bila shaka watauona ukuu wa Allah na bila shaka watamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sio kusoma ilmu za mabishano tu basi mambo yakawa mazuri, la, bali tumtafiti Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Lakini kisha akasema thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah, kisha zitalainika nyoyo zao. Thumma inaitwa harfu latfi litartibi maa tarahi, yani ni harfu ambayo sio hapo kwa hapo tayari mioyo inalainika. Yani kila wanavyozidi kutafiti kiungo kimoja baada ya kingine, wakatafiti kiumbe kimoja baada ya kingine, basi katika hali za namna hiyo ngozi zao zitakuwa zina shairi, kwa maana ngozi zinatetemeka katika hali ya aina kadha. Wa qulubuhum, na mioyo yao pia inalainika katika hali za aina kadha. Maana yake inahitajika tufanye kazi ya kutafiti sana yaliyo ndani ya Qur'ani na yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anasema dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha, huo ndio mwongozo wa Allah. Angalia vizuri hapa, tunakwenda sawa hapa. Allah anasema huo ndio mwongozo wake, ili tumwogope yeye, tusome sana, tutafiti sana viumbe wa Allah, hapo tutamwogopa kweli Mwenyezi Mungu. Ngozi zetu bila shaka zitasisimka na mioyo yetu italainika. Huo ndio mwongozo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tena waman yudlil yahdi bihi man yasha, anamuongoza kwa mwongozo huo yule anayemtaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Manake Allah akutaka anakupa ilmu ya kujua viumbe wake, kutafiti viumbe wake, kutafiti matirio yao. Basi ukiyajua haya utasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaba annar. Lakini Allah anasema waman yudlilhu waman yudlilillahu fama lahum min had, na yoyote yule ambaye Allah amemwacha katika ujinga wake, hasomi akaelewa, yeye anasoma akaradi. Yule ambaye Allah amemwacha katika ujinga wake katika hali za namna hiyo, fama lahum min had, huyo hawezi kupata yoyote wa kumwongoza, kwa sababu atajiona anajua sana kuliko watu wote, kumbe hajui chochote.
Katika hali za namna hii ni hatari. Sasa insha Allah katika darsa yetu ya leo tunaendelea katika kuitazama ngozi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na jana tulibakisha swali hapa liliulizwa na Sheikh Musa aliuliza swali, na swali aliouliza ilikuwa ni wale ndugu zetu maalbino. Je, ni nini kinachofanya wao kuwa maalbino na ngozi ya namna ile? Lakini ni kwa nini ikiwa kama ngozi yetu inahitaji mionzi ya jua na ikishapiga ile mionzi ya jua katika ngozi zetu, ngozi inachofanya katika zile ghudad, tezi ambazo ni milioni 5 mpaka milioni 15 zinazopatikana katika ngozi zetu, zinafanya kazi ya kuibadili mionzi ile kutoka kuwa mionzi ya jua na kwenda kuwa katika hali ya vitamin D, ili iwe itengeneze mifupa iwe strong, lakini kadhalika na kazi nyingi ambazo vitamin D inafanya ndani ya mwili wa mwanadamu. Hawa sasa kwa nini wajifiche kutokana na mionzi ya jua? Hili ndio lilikuwa swali, si ndio hivyo Sheikh Musa? Sahihi. Basi majibu yake yanakuja kama ifuatavyo. Lazima tufahamu sisi wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba, na baada ya kutuumba akatuwekea vitu vinavyoitwa aljihaz system za mambo mbalimbali. Maana kuna jihazul hadhami, kuna sistimu nzima kwa ajili ya masala ya umeng'enyaji wa chakula, lakini kuna jihazul basari, kuna sistimu nzima inayofanya watu tuone. Kuna jihazu samii, kuna sistimu nzima inamfanya mtu kusikia. Lakini kadhalika kuna jihazu durani damawi, kuna sistimu nzima ya mzunguko wa damu wa halumma jarra na kuendelea, miongoni mwa sistimu nyingi kabisa. Sasa huyu mwanadamu katika ngozi yake Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kitu ambacho kinachoitwa almilanin. Almilanin ni nini? Maana yake kimaarifa inasemekana ni khalaya, ni chembe chembe ambazo chembe chembe kitaalamu zinaitwa ni khalaya, ambazo bila shaka kwa namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia ni chembe chembe ambazo bila shaka zina kemikali maalum. Yani huwa almuhaddadu alasasiyu lillauni albashara. Hizi chembe chembe ambazo zinazoitwa almilanin ndio chembe chembe ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezijalia zikipatikana katika mwili wa mwanadamu ndio zinatengeneza rangi ya ngozi katika hali za aina kadha. Kwa mfano mimi rangi yangu hii ni rangi ambayo ndani yake kuna almilanin ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia. Kwa hili mimi nasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Mola wangu, mimi naamini kabisa kwa haya uliyoyafanya si kwa ajili ya mchezo, bali tutafiti na tuone ukuu wako kupitia katika nafsi zetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama annahu yujadu fi sha'ri wal ansijati almustabigha almawjudatu khalfa qazhiyati alain, kama jinsi ambavyo tunavyofahamu tulipokuwa Ghazali Muslim School tulisoma kitu ambacho kinachoitwa alainu. Tukasema alainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali walinsanu yastamiluha fi nadhri kulli shay'in fayara almar'iyat fayumayizu alkhabitha min at-tayyibi. Tulipokuwa Ghazali tulisoma hiyo. Nasema jicho ni madini ghali ambayo hayawezi kununuliwa kwa pesa. Mwanadamu analitumia jicho kuonea kila kitu. Ana uwezo wa kupambanua kupitia jicho kwamba vitu mbalimbali, kikiwepo kizuri na kibaya na mfano wa hayo, kichafu na kisafi na mfano wa hayo. Haya tumesoma katika chuo cha Ghazali. Sasa tunasema kama annahu yujadu fi sha'ri wal ansija, kama jinsi ambavyo hizi khalaya, kwa maana hizi chembe chembe ambazo zinaitwa almilanin zinapatikana sana kwa kiwango cha kutosha katika nywele za mwanadamu. Lakini kadhalika wal ansijati almustabigha almawjuda khalfa qazhi alainain, lakini inapatikana katika tishu maalum, tishu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka zinafanana na namna ilivyogundi, lakini tishu hizo zinapatikana wapi? Khalfa qazhiyati alaini, nyuma ya sehemu ya mboni ya jicho ya mwanadamu. Nyuma ya sehemu ya mboni ya jicho ya mwanadamu ndio kunapatikana sehemu inaitwa qazhiyatul aini. Hii qazhil aini, moja katika kazi zake za msingi ni kwa ajili ya kutengeneza almilanin, kutengeneza khalaya hizi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kama hilo halitoshi, wa fi khututi lwiaiya, na katika sehemu inaitwa khututu lwiaiya. Khututu lwiaiya ni nini? Tukizungumza khututu lwiaiya, maanake tunazungumzia sikio la ndani katika sehemu ya mwanadamu. Katika hili sikio la ndani huwa linatengeneza chembe chembe hizi zinaitwa almilanin, inatengeneza katika hali ya namna hiyo sikio la ndani, ambalo sikio hilo limetengeneza kutokana na anatom, zimetengeneza kutokana na anatom tena muaqada, na ndiyo sehemu ambayo maliatun bisawail, imejaa yani kitu kama vimiminika kama mafuta mafuta katika sehemu ya sikio la mwanadamu. Hapo ndipo mahala ambapo pia panakuwa na chembe chembe ambazo zinaitwa almilanin katika hali za aina kadha. Tunaenda vizuri hapo? Nataka tumuone albino anapatikanaje na kwa nini mionzi ya jua kwake si sahihi, yani ni hatari upande wake katika hali za aina kadha. Ndo najibu swali lako al-akhi Sheikh Musa katika mazingira kama haya. Lakini kadhalika vile vile wa fi ansijati nukhai almustatil, lakini kadhalika na inapatikana katika ule urojorojo unaopatikana katika medula oblongata. Sasa pale katika medula an-nukhau almustatil, hapa upatikana ule urojo urojo ambapo pia Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hapa huwa panatengeneza aina ya chembe chembe ambazo zinazoitwa almilanin katika hali ya aina kadha. Lakini wal khalaya alasabia, na hata zile khalaya chembe chembe zinashughulika na nerves au mishipa ya fahamu. Lakini kadhalika katika sehemu ya ubongo katika mazingira kama haya, hapa panazalishwa hizo zinazoitwa almilanin ambazo ni muhimu sana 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 kwa huyu mwanadamu. Lakini kadhalika na zile sehemu za rangi ya al-azraq, rangi ya kijivu katika ubongo, walmaddatu sauda, na sehemu nyeusi. Yujad kadhalika fi mintaqati shabakiyati min alghuddati alkadhriya. Lakini kadhalika hizi zinatengenezwa pia katika tezi inayopatikana juu ya figo ya mwanadamu, yani ile shabakia. Yani shabakia ni zile nyuzi nyuzi zilizotengeneza tezi inayopatikana juu ya figo, pia zinazalisha aina ya hizi khalaya, kwa maana chembe chembe zinazoitwa almilanin katika hali ya aina kadha. Sasa sikiliza hapa, ndio namaliza kujibu swali na nafikiri majambo yatakuwa yamekwenda vizuri. Tunasema yatimu intaju almilanin fil jild, hii melanin inazalishwa pia katika ngozi ya huyu mwanadamu an tariqi alkhalaya almilania, kupitia katika njia ya zinazoitwa khalaya almilania. Khalaya almilania inapatikana wapi? Ni chini kidogo ya ngozi ya huyu mwanadamu. Hapa anapatikana tabaka ambalo linaitwa linaloitwa alqaida, ambayo kanuni yake sasa inatengeneza hizi khalaya, kwa maana chembe chembe zinazoitwa almilanin katika hali za aina kadha. Tunaenda sawa hapo? Anapatikanaje albino katika hali za aina kadha? Walati tujad fi tabaqati alqaidiyat min albashara, ambayo hii inapatikana katika tabaka linaitwa alqaidia, chini kidogo ya ngozi ya huyu mwanadamu, katika ngozi ya huyu mwanadamu. Min anna albashara bishaklin ami, na hii ndio ambayo inatengeneza rangi ya ngozi katika utaratibu wa hali ya aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini alkhalaya almilania, lakini hizi chembe chembe ambazo zinazoitwa milanon, yani milanin, Fi baadhi al-afrad wal a'raq al-mukhtalifa, katika baadhi ya makundi ya watu na kadhalika katika baadhi ya jamii za watu na mazingira yao wanatofautiana sana hizi milanon katika hali za aina kadha. Almilanina zinatofautiana sana katika hali za aina kadha kutokana na mazingira ya watu, yani namna walivyo, mazingira yao, hali yao namna ilivyo, na katika mazingira kama haya Allah ameyaweka haya, mimi na wewe tuyachunguze na tuone ukuu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika hao watu kuna baadhi ya watu tantaju kimiyatun mutafawita min almilanin, yani huzalisha kiwango tofauti tofauti cha hii hormone nini hii chembe chembe za almilanin huzalisha katika hali ya aina tofauti tofauti. Wa baadhu albashar ladaihim kimiyatun qalilatun jidda au ma'dumatun min almilanin fi ajsadihim, lakini baadhi ya watu katika miili yao ina kiwango kidogo sana cha chembe chembe hizi za milanin, au hawana kabisa chembe chembe hizo za almilanin. Sasa wakiwa watu hawa kama hawana hizi chembe chembe za almilanin, maana yake watu hawa ni wakina nani? Bila shaka tuurafu biismi almuhqu, yani hufahamika hawa watu kwa maana ni almuhqu, kwa maana maalbino. Sasa katika hali za aina kadha tunakwenda sawa. Sasa kwa kukosa khalaya, kwa maana hizi chembe chembe zinazoitwa almilanin, au kuwa nazo kidogo sana chembe chembe hizi zinazoitwa almilanin, hii itapelekea huyu mtu awe albino katika hali ambayo tunaimuona, maanake ngozi yake imekosa chembe chembe za almilanin katika hali za aina kadha, naam, ambazo zinabadilisha rangi katika hali za aina kadha. Kwa hiyo kwa mazingira kama haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunamuona albino sasa amepatikana katika mazingira kama haya. Sasa kwa nini albino akipigwa na mionzi ya jua badala iwe faida kwake, kwake inakuwa ni madhara? Inakuwa madhara kwa hali ifuatayo. Kuna vitu vinavyoitwa almaujatul fawqa albanafasanjia, kuna mawimbi yaliyo juu ya rangi ya zambarau. Wakati dunia, yani jua linapochomoza, tumesema jua linachomoza kutokana na mionzi ya gama pamoja na cosmic. Wakati kunapofanyika indimaju nawawi, ule milipuko ya nyuklia, kwa hiyo mionzi inakuja mpaka ikifika katika tabaka la al-orzona, tabaka la ozone. Ozone inakuwa kalfiltar, kama filter inayochuja ule mwangaza usije kuwa na madhara. Kuna nyakati mionzi huwa inapenya pamoja na kuchujwa, huwa haijachujwa vizuri na inapenya, inakuja katika hali za namna, yani na ukali wake katika mazingira kama haya. Sasa inapofika ile katika ngozi ya huyu mwanadamu, basi inachofanya ile almilanin ni kunyonya ile mionzi na kuibadilisha, yani kuidivert ile mionzi kutoka kuwa mionzi na kuibadilisha kuwa vitamin D katika hali za namna kadha. Ndio maana tunaona miili yetu ipo hivi, haiungui, haipati mabaka mabaka katika hali za aina kadha. Sasa mwenzetu bwana albino yeye hana ile almilanin. Kwa kuwa hana almilanin, maana yake huyu sasa mionzi ikija inakuja vile vile ilivyo. Kwa hiyo ikipiga katika ngozi, ngozi haina uwezo tena wa kuidivert ile mionzi kwamba iende kuwa vitamin D. Kinachotokea sasa kwake ni kuanza kuathiri na kuunguza ile ngozi. Ndio utamuona anaungua albino, ngozi yake inaharibika kwa kupigwa na mionzi ya jua, kwa sababu mwili wake hauna chembe chembe hizi zinazoitwa almilanin, ambazo kwazo ni muhimu sana katika sala zima la kudivert ile mionzi na kuibadili ili isiwe na madhara katika mwili wa mwanadamu. Kwa hiyo amekosa chembe chembe hizi, na ndio maana katika duru za kimaarifa wanamwita ni mgonjwa. Yani albino anaitwa, yani ule ni ugonjwa ambao unahitaji mara nyingi sana kuwa katika uangalizi wa daktari kwa ukaribu zaidi, yani daktari awe karibu naye zaidi kutokana na mambo ya hali ya aina kadha. Kwa hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Nimejibu swali la ndugu yangu, kwa maana albino anapatikana kwa sababu ngozi yake imekosa almelanin, na kwa kuwa imekosa almelanin, manake mionzi ya jua ikifika moja kwa moja haibadilishi kutoka kuwa mionzi na kubadilika kuwa vitamin D. Kwa hiyo inaunguza ile ngozi, inaidhuru badala ya kuwa faida kwake, na ndio maana anahitajika aweze kujikinga kutokana na jua. Hilo la kwanza. La pili nimalize kabisa hapa, maana naona maswali mnaweza mkauliza, nafunga kabisa maswali. Jambo la pili liko hivi. Kwa nini nywele zake albino zinakuwa nyeupe? Hili ndo swali. Lakini kwa nini macho yake pia yanakuwa meupe na wakati mwingine yanacheza cheza? Tumeona kuna vitu, kuna sehemu inaitwa qazhiyatul ain katika mboni ya jicho, ni sehemu ambayo inahitaji kuwepo na zikiwepo melanin basi zinatengeneza rangi ya jicho inakuwa vizuri na hata uoni wake unakuwa mzuri. Takriban kuna aina nne kwa haraka haraka za maalbino. Kuna mtu ambaye amepata ualbino wa ngozi pamoja na macho, ngozi pamoja. Kuna mtu mwingine yeye ni albino wa macho tu, macho ndio yanakuwa albino, maanake melanin inakosekana katika macho yake, na huyu inawezekana pia hata mfumo wa kuona unakuwa shida. Ndio maana utawaona hasa zikiwa nyakati za mchana albino haoni vizuri, haoni vizuri katika hali za aina kadha. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Lakini na tumeona pia melanin inatakiwa kuwepo katika nywele ili kutengeneza rangi ya nywele katika hali iliyokuwa vizuri. Kwa kuwa sasa melanin hakuna kwa albino, ndio hata nywele zake zinakuwa nyeupe katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa hapo. Kwa hiyo wamekosa hivi vitu. Kwa kuwa wamekosa, nafikiri katika darasa zijazo tutaanza kushauri watumie vyakula gani kwa ajili ya kuweza kumaintain miili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala, majambo yaende katika mustawa na hali ya aina yake. Wallahi lau kama tutajua haya vizuri kwa yaqini na imani, tutasema subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanak faqina adhaban nar. Mola wangu, haukuyaumba haya yanayosimuliwa hapa kwa mchezo. Ya Rabbi, tulinde na utunusuru kutokana na adhabu kali ya moto mkali wa Jahannam. Ndugu zangu, mimi nikupeni tanbihi. Haya ndiyo mambo ya kuyasoma ili kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na sio baadhi ya watu ambao wao wamekuwa ilmu ambazo wanazosoma ni ilmu za mabishano tu, hadithun sahih, hadithun dhaif, basi yani ndo hivyo tu basi, na anajiona ana ilmu mwingine hakuna kama yeye. Uongo mtupu, hakuna vitu vya namna hiyo. Alafu ndo uwe na ilmu zaidi kuliko watu wengine, sio kweli. Bali cha msingi tu umejua hayo, hayatakiwi kuishia hapo. Endelea na maalumati mengine, uwe ni mtu bora katika masala mazima ya kiilmu. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini kuna watu maarifa yao katika dini ni madogo sana, lakini bahati mbaya wao wenyewe wanajiona wana maarifa makubwa kuliko mtu yote duniani. Hii ndio hatari. Wa man yudhlilillah fama lahum min had, yeyote yule ambaye Mwenyezi Mungu kamwacha katika upofu wake, wallahi hawezi kupata mtu wa kumuongoza. Ukitaka kumwambia atakwambia haijathibiti hiyo. Ndio upofu huo. Maarifa ya ilmu siku zote inakuja gam, imefunga, inahitaji wewe sasa upate kazi ya kuanza kuichambua ile ilmu. Ndio ilmu inavyokuja. Ndio maana utaona katika Qur'an kuna rumuzul ilmi, alama tu. Katika aya hadithi za Mtume kuna rumuzu, alama. Katika zile alama, manake aliyeweka alama ana maarifa makubwa zaidi kuliko hata wewe ambaye utakayezama humo ndani katika maarifa hayo. Sasa tumeishia tu kwenye hadithun sahih, hadithun dhaif, bid'a, dalala, hii haikuthibiti, haram. Basi mtihani mkubwa. Alafu eti ndo mtu maarifa makubwa atupindishi aya, ampindishi aya, hamuijui aya yenyewe namna ilivyo. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa ndugu zanguni. Kwa hiyo tusomeni ilmu na tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusome na tuelewe tunachokisoma. Kwa sababu kuna kusoma na kuelewa ulichokisoma na kuna kusoma na usielewe ulichokisoma. Mwenyezi Mungu atulinde tuwe ni watu ambao tunasoma na kuelewa tulichokisoma. Inshallah mambo yaweze kwenda katika hali kwa bora biidhnillahi alkarim. Inshallah Mwisho kabisa niseme Mwenyezi Mungu na kuomba warehemu mashekh zetu pamoja na wazazi wetu, wajalie Jannat Firdaus, kwa sababu wao ndio chachu ya sisi kufikia hapa na kupa maalumati haya biidhnillahi alkarim. Insha Allah usikose kufuatilia darasa letu lijalo. Allah atajalia kila la kheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.